Naam, tunawakaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa katika taarifa yetu ya habari leo hii hapa Azam 2, ukiwa nami Charles Hilary na mwenzangu.
Mimi ni Fatma Almas Nyangasa.
Basi kama ilivyo desturi, tuanze kwa muktasari.
Wakurugenzi wa wilaya hizo wasimamishwe kazi leo.
Ripoti ya CAG ya wang'oa wakurugenzi watatu wa halmashauri.
Dhamana ya viongozi wa Chadema ya gonga mwamba mahakamani.
Wahasibu wa mamlaka ya hifadhi Ngorongoro wasota rumande wakituhumiwa kuhujumu uchumi.
Na msuli wa Miguna Miguna aliyotunisha kutaka kusalia Kenya waimarishwa na mahakama ya agiza aachiwe.
Naam, wakurugenzi watatu wa halmashauri za Kigoma Ujiji, Kigoma Vijijini na Pangani wamesimamishwa kazi kutokana na halmashauri zao kubainika kupata hati chafu kupitia ripoti iliyokabidhiwa leo kwa Rais Dr. John Magufuli na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Rais amepokea ripoti 6 Ikulu jijini Dar es Salaam ambazo licha ya kuonesha dosari kwenye halmashauri tatu, lakini kuna hatua nzuri zimepigwa, hatua iliyosaidia nchi kuwa na hati zinazoridhisha kwa kiwango cha wastani wa 90%. Rahabu Fred na maelezo zaidi.
Ripoti ambazo zimekabidhiwa kwa rais ni pamoja na ripoti ya serikali kuu, mamlaka za serikali za mitaa, mashirika ya umma, miradi ya maendeleo na ukaguzi na ufanisi. Punde baada ya kukabidhiwa, rais akaanza na wakurugenzi wa halmashauri tatu ambazo zimepata hati chafu.
Mimi nafikiri saa nyingine tuchukue hatua. Kwa vile waziri wa TAMISEMI yuko hapa, wakurugenzi wa wilaya hizo wasimamishwe kazi leo. Inawezekana si vizuri sana, lakini nafikiri tuanze kuwa tunachukua hatua. Sasa ameshazungumza hapa ripoti, na Asadi huyo ni mtu wa Mungu, hawezi akasingizia mtu. Ameyaona mabaya yaliyotendeka, na hawa kwa sababu mimi ndio huwa nawateua na wametajwa hapa, wameaibisha nchi nzima, wenye hati chafu ni halmashauri mbili, na mimi na uwezo wa kusema simamisha, basi tusimamishe uchunguzi vizuri wa hizo hati zitakavyokuwa, na katibu mkuu wa TAMISEMI yuko hapa. Ninajua mumenyamaza kwa sababu wengi wenu hampendi tuchukue hiyo hatua.
Kando na suala la hati chafu, rais pia akagusia mgogoro wa kuchelewa kujengwa kwa makao makuu ya wilaya ya Bumbuli.
Zimeshapelekwa kule bilioni 1.5. Viongozi wa eneo hilo wanabishana, wamebishana kwa miaka kadhaa, ujenzi haufanyiki. Baadaye mkuu wa mkoa akasema basi angalau tuzichukue hizi fedha tuzijenge hospitali ambayo nayo ni mahitaji kamili ya hapa. Bado amepingwa. Jana nikatoa instruction, fedha hizo zirudishwe hazina, zitapelekwa kwenye wilaya zinazohitaji. Na viongozi wanaohusika kubishania hilo wengine ni viongozi wakubwa kabisa, including wabunge. Kwa hiyo unaweza ukaona matatizo saa nyingine ya hazina wanayoyapata, wanapeleka fedha viongozi kwa sababu ya political reasons zao au maeneo yao, bado ni wilaya hilo hiyo au jimbo hilo hilo, wanaanza kubishana na wanawacheleweshea wananchi maendeleo yao.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pamoja na Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma nao walipewa nafasi ya kuzungumza.
Tarehe 29 tutakuwa na baraza la kazi la mawaziri wote, ambako pia na mimi nitapata fursa ya kuwapa majukumu hasa yanayotokana na ushauri uliotokana na CAG, ili kila mmoja kwa mamlaka yake akafanyia kazi. Na baada ya hapo Yale ambayo yatakuwa juu ya mamlaka yao, basi tutaleta kwako kwa ushauri na miongozo.
Mfumo wa mahakama kwa masuala ya kodi yanaanzia kwenye bodi, yanaenda kwenye baraza, baadaye yanafika katika mahakama ya rufani. Kwa bahati nzuri, mahakama ya rufani tunafuatilia masuala ya kodi na tunayapa kipaumbele. Kitu ambacho naweza kukuahidi Mheshimiwa Rais, tutarejea kumbukumbu zetu, tutatathmini ni wapi mashauri haya yamekwama, na kama kuna changamoto tutatoa ushauri wetu kama inavyostahili.
CAG Profesa Saad akaeleza kwamba kumekuwa na maendeleo makubwa kwenye ripoti hizo, kwani hati nyingi zimekuwa ni za kuridhisha.
Mashirika ya umma ndio wanaongoza kwa sababu mashirika ya umma hati safi ni 96%, asilimia 96. Ambao wanafuata hapo ni mamlaka ya serikali za mitaa ambao wao ni asilimia 90 hati safi, na mwisho lakini si mwisho sana ni serikali kuu ambayo hati safi ni asilimia 86. Kwa hiyo ukisema 1 2 3 ni mashirika ya umma kwanza, serikali za mitaa pili, na tatu serikali kuu. Sasa serikali kuu tatizo lake ni kwamba ndani ya ripoti hizi kuna vyama vya siasa 7. Ukitoa vile vyama vya siasa 7, serikali kuu inakuja kuwa asilimia 90. Kwa hiyo inalingana na serikali ya mitaa. Sasa ukweli ni kwamba vyama vya kisiasa vinatupa dosari kubwa katika hesabu zetu za serikali kuu, na tatizo kubwa hapa ni uwekaji wa hesabu zenyewe. Hatujakubaliana bado, na hii ni kazi ya Registrar of Political Parties, mfumo gani watumie katika kuweka hesabu zao.
Ofisi ya CAG imetoa asilimia 90 ya hati za kuridhisha, asilimia 8 ya hati za mashaka, asilimia 1 hati haziridhishi na asilimia 1 nyingine ni hati mbaya.
Naam, na hapo baadaye tutakuwa na wachambuzi hapa studio ambao tutajadili mawili matatu kuhusu ripoti hiyo ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Wakati huo huo, waziri wa tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Selemani Jafo ametoa maagizo kwa katibu mkuu wa wizara hiyo kushughulikia suala la hati chafu kwenye halmashauri tatu zilizopata hati hiyo. Katika mkutano wake na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Waziri Jafo amesema watendaji wote wanaohusika kwenye suala hilo wanapaswa kukaa pembeni ili kupisha uchunguzi na watakaobainika watakumbana na mkono wa sheria.
Mwagiza Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI aunde timu ya wataalamu kuchunguza utendaji wa kazi wa wakurugenzi hao na kunipa taarifa ndani ya wiki 3 kuanzia leo hii. Bwana Judith Joseph Mboya, huyu alikuwa mkurugenzi wa manispaa ya Ujiji, japokuwa sasa hivi amestaafu, lakini kwa kipindi chake wakati akihudumu ndio alisababisha manispaa hiyo kupata hati chafu. Wa pili, Bihanji Yusufu Godigodi, huyu ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma. Na tatu, Bwana Sabas Damian Chambasi, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Pangani. Wakurugenzi hao ambao wamesababishia halmashauri wanazoongoza kupata hati chafu na wasimamisha kazi kuanzia leo hii tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2018 hadi hapo uchunguzi wa utendaji wao wa kazi utapokamilika. Kwa hiyo uchunguzi utaenda kufanywa kwa wao watendaji wawili, yule mmoja alishastaafu, lakini taarifa ya uchunguzi itabainisha kama alikuwa na makosa ya kijinai, hapo taratibu zingine za kisheria zitaenda, lakini hawa wawili wataendelea kuwa nje ya kazi mpaka hapo uchunguzi utapokamilika na kupata hiyo taarifa.
Ni Selemani Jafo, waziri wa TAMISEMI. Viongozi 6 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwemo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe, wamekosa dhamana katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, na uamuzi wa maombi yao ya dhamana utatolewa Machi 29 mwaka huu, yaani kesho kutwa. Viongozi hao walipandishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na kusomewa mashtaka 8 ikiwemo kufanya maandamano bila kibali tarehe 16 mwaka huu mwezi Februari, siku moja kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mdogo wa udiwani katika jimbo la Kinondoni. Viongozi wengine waliokosa dhamana ni katibu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji, John Mnyika, Peter Msigwa, Salumu Mwalimu na Esther Matiko, na wote kwa pamoja mapema leo waliitikia wito wa kuripoti katika kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam na kuwekwa mahabusu kabla ya kufikishwa mahakamani. Sheila Mkumba ametuandalia taarifa ifuatayo.
Viongozi sita wa Chadema walifika kituo kikuu cha polisi Dar es Salaam majira ya saa 2 asubuhi Na baada ya mahojiano ya wastani wa saa 3 ndipo wakili wao Frederick Kiwelo akajitokeza kwa wanahabari na kusema dhamana yao imefutwa na hivyo watapelekwa mahakamani.
Kufikia mida ya saa 5 ZCO alitoa maelekezo kwamba wamefutiwa dhamana na watabaki mahabusu. Sababu ambazo amezitoa kwa nini anafuta dhamana ni kwamba kuna baadhi ya viongozi walikuwa wanakaidi, maana yake walikuwa walipoti wakiambiwa walipoti, na wengine wamekuwa wakiripoti, lakini sisi kwa mtazamo wetu hatuoni hiyo kama ni sababu, kwa sababu kama mtu ameambiwa ripoti polisi akashindwa kuripoti, unayemfutia dhamana ni yule ambaye ameshindwa kuripoti, na manake haki ya mtu mwingine ambaye amekuwa akiripoti toka awali ambapo aliambiwa ripoti haiwezi ikachukuliwa kwa sababu tu mtu mmoja ameshindwa kuripoti.
Wakati wanahabari wanasambaa kuendelea na shughuli nyingine, ndipo jeshi la polisi likaamua kuwafikisha mahakamani badala ya kesho kama ilivyoahidiwa. Viongozi hao wakiwa wamejumuishwa na mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa wakajikuta kwenye chombo cha kutoa haki baada ya hapo, kabla ya kuwa na kibarua cha kuripoti polisi kutii wito bila kufunguliwa mashtaka yoyote. Viongozi hawa waliitwa polisi baada ya kudaiwa kuandaa maandamano bila ya kibali, wakishinikiza mawakala wao kupatiwa viapo kwa ajili ya kusimamia uchaguzi mdogo wa ubunge wa jimbo la Kinondoni. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU imewafikisha mahakamani wafanyakazi watano wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwa kosa la uhujumu uchumi na kuisababishia serikali hasara ya dola za Marekani 85,000. Katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 26 ya mwaka 2018, TAKUKURU inawakilishwa na mawakili Adam Kilongozi, Hamidu Simbano na Richard Jacopio, huku washtakiwa wakitetewa na mawakili Boniface Joseph, Julius Kesi na Matuba Nyerembe. Ramadhani Mvungi ametutumia taarifa ifuatayo.
Mbele ya hakimu wa mahakama ya wilaya Arumeru Bernard Nganga, wakili kiongozi amewataja watuhumiwa hao ambao wote ni wahasibu kuwa ni Joseph Mtwala, John Mlambo, Mwahu Yunus, Mary Njau na Catherine Edward. Akisoma shitaka hilo, wakili huyo amedai mahakamani hapo kuwa kwa tarehe tofauti kati ya Disemba 25 mwaka 2013 na Juni 6 mwaka 2014, wakiwa katika lango la Nabi lililopo mkoani Mara na lango la Lodwale lililopo wilayani Karatu mkoani Arusha, kwa uzembe walisababishia NCAA hasara ya dola za Kimarekani 35,500. Washtakiwa wote walikana kutenda kosa hilo, ambapo wakili huyo amesema upelelezi wa kesi hiyo umekamilika na kuiomba mahakama hiyo kupanga tarehe nyingine kwa ajili ya kusomewa washtakiwa hao hoja za awali. Kwa upande wake, wakili wa utetezi Boniface Joseph ameiomba mahakama kuwapa washtakiwa hao dhamana kwa masharti ambayo mahakama itapanga, kwa kuwa kosa linalowakabili lina dhamana. Awali, kabla ya mahakama hiyo kutoa masharti ya dhamana, wakili Simbano wa TAKUKURU amesema kwa mujibu wa sheria, kosa la aina hiyo, thamani ya pesa iliyopotea ikizidi shilingi milioni 10, wadhamini wanapaswa kuweka benki nusu ya thamani ya fedha iliyopotea ama mali isiyohamishika yenye thamani ya nusu ya fedha iliyopotea. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Aprili 10 mwaka huu, ambapo washtakiwa hao wamerudishwa rumande baada ya kushindwa kukidhi masharti ya dhamana. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Naam. Serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam DARUSO imeuomba uongozi wa chuo hicho kutumia busara na hekima kumruhusu mwanafunzi Abdul Nondo kuendelea na masomo baada ya kusimamishwa kuendelea na masomo kutokana na kukabiliwa na kesi. Rais wa DARUSO Jeremia Jilili amesema licha ya sheria za chuo kuwapa mamlaka hayo, lakini ameomba busara itumike, huku mwanasheria Fulgence Masawe akishauri sheria iliyotumika iangaliwe vizuri zaidi.
Hatujapata barua official wala hatujapewa taarifa yoyote ambayo ni rasmi kwamba Nondo amekuwa suspended. Kwa hiyo sisi tunaona barua mtandaoni, na in case kama ni kweli, sisi ni tunatamani kwamba mwanafunzi mwenzetu aweze kupata fursa ya kuendelea na masomo yake.
Pamoja na kwamba tunajua kwa mujibu wa kanuni, taratibu na sheria za chuo, kama mwanafunzi anakuwa ana kesi mahakamani, chuo kina uwezo wa kumsimamisha masomo mpaka pale ambapo kesi yake inakuwa imetafutiwa ufumbuzi. Kwa mujibu wa bylaw yetu hii 14 Roman 4 kipengele kidogo namba B kinazungumza hilo swala. Kwa sisi kitu ambacho tunaweza kuomba utawala ni kwamba kutumia uzazi ni kutoa maamuzi ambayo ni ya kiuzazi zaidi katika kuhakikisha kwamba wanamsaidia kijana mwenzetu.
Hizo kanuni na sheria ndogo wanazotumia bado zina ukakasi kidogo, maana sisi tunaamini, ambayo ni katiba yetu ambayo ndio sheria mama, katika ibara ya 13 ibara ndogo ya 6b inasema kila mtu mwenye anayeshtakiwa kosa la jinai hatakiwi kufanyiwa kama mkosaji mpaka mahakama impate na hatia.
Mahakama nchini Kenya imeamuru mwanaharakati Miguna Miguna kuachiwa kutoka uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta alipozuiwa na jeshi la polisi nchini humo kwa sababu za kukosa hati ya kusafiria Kenya ili kufika mahakamani mapema asubuhi. Miguna aliingia Kenya jana mchana akitokea nchini Canada ambako ana uraia. Ivona Kamuntu anaarifu zaidi.
Amri ya mahakama inatokana na Miguna kupitia kwa mwanasheria wake John Khaminwa kuishitaki serikali ya Kenya ili mahakama iamuru kuachiwa kwake na aingie nchini na kwamba isimuondoe tena, maana yeye ni raia wa Kenya. Dr. Miguna Miguna ni mwanaharakati maarufu nchini Kenya na alijinasibu kuwa kiongozi wa kundi lililopigwa marufuku na vuguvugu la mabadiliko nchini Kenya, National Resistance Movement, yani NRM, ambacho serikali ilikihusisha na ugaidi. Miguna alirejea jana akiwa na matumaini ya kuingia nchini Kenya na kushughulikia kurudisha uraia wake kisheria baada ya kuhusika kumwapisha kiongozi wa NASA Raila Odinga kuwa rais wa wananchi, akidai uraia wake umeporwa na serikali, huku serikali ikidai aliukana kabla ya mabadiliko ya katiba mwaka 2009. Pamoja na kuwasili kwa kiongozi wa muungano wa upinzani nchini Kenya NASA Raila Odinga katika uwanja wa ndege wa kimataifa Jomo Kenyatta sanjari na mwanasheria Seneta James Orengo kuhakikisha Miguna anaachiwa, mambo yalizidi kuwa mabaya baada ya muda wa saa 7 kukaa uwanjani hapo pasipo na majibu. Kikosi maalum cha polisi kilimburuza Miguna na kumwingiza katika ndege ya Emirates iliyokuwa ikielekea Dubai, wakiamini Miguna ataridhia, japo aligoma.
Bado mpo nasi hapa Azam 2 katika taarifa yetu ya habari. Uko nami Charles na mwenzangu Fatma. Tarejea baada ya muda mfupi, usiende mbali. Wafanya biashara ndogo nchini kuanza kulipa kodi watambuliwa rasmi na TRA. Rais mstaafu Jakaya Kikwete ahimiza uvuvi Bahari Kuu Zanzibar.
Na bado angalia nasi katika Azam News. Mamlaka ya mapato Tanzania TRA imewarasimisha wafanyabiashara ndogo ndogo maarufu kama wamachinga kwa kuwapatia vitambulisho maalum kwa ajili ya utambulisho wao ili waanze kulipa kodi. Kamishna mkuu wa TRA Charles Kichere amesema hatua hiyo imekuja baada ya kupitishwa kwa sheria bungeni ya kuwatambua wamachinga pamoja na kutekeleza agizo la rais la kuwatambua wafanyabiashara hao. Esther Belamalisa anaarifu zaidi.
TRA inaamua kutambua wafanyabiashara wadogo wadogo na kuwaingiza kwenye mfumo wa kulipa kodi huku wakishauriwa kujiunga kwenye vikundi.
Hii kazi tumeifanya kwanza kwa kushirikiana na wenzetu wa uhamiaji, NIDA na RITA. Inatakiwa watambue ili kuwajengea mazingira mazuri ya kufanya biashara, muweze kuchangia katika pato la taifa. Unatakiwa uchangie gharama, ni shilingi 10,000 tu kuchangia gharama hizo za kupata hiki kitambulisho cha mlipa kodi.
Mpango huo unaifanya wilaya ya Ilala katika soko la Kariakoo kuanza kuwapatia meza za kufanyia biashara ili kuwaondoa wajanja wote.
Kuna wajanja wengine wako kule wanaendelea kutumia mwanya huu kwa kuanza kuuza vieneo vidogo vidogo katika barabara na kutia pesa hizo mfukoni. Tunaomba tuwaombe rai na tuwaambie kabisa kwamba sasa mchezo huo umekoma, umeisha. Hela yote ya Kaisari itapatikana na iweze kukusanywa.
Wafanyabiashara hao wakiongozwa na mwenyekiti wamefurahia hatua hiyo na mpango wa kuwekewa meza.
Hili ni jambo jema sana kwetu, yaani kwetu sisi tunajisikia kama ni wapya.
Ninachoomba tu kwamba wanapopanga mipangilio ya meza waangalie na system za maduka, watu watapitaje.
Ni katika soko la Kariakoo mtaa wa Kongo hapa jijini Dar es Salaam ambapo leo wafanyabiashara wadogo wadogo wameanza kutambulika rasmi na kupata vitambulisho maalumu kwa ajili ya kuanza kulipa kodi katika Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Lakini je, vipi kwa wale wenye maduka katika maeneo haya?
Hakuna usimamizi mzuri wa hao husika wenyewe, wanakuwa hawasimamii hili zoezi. Unaweza kuweka meza hapa, kesho mtu anaichukua anaisogeza njiani kule anapotaka yeye.
Kodi zetu tunalipa ni kubwa tofauti na wao, umeona? Sasa ukiangalia sisi tunalipa, mimi nalipa kodi milioni 2, yule pale analipa sijui shilingi ngapi. Sasa akizuia wateja pale, mimi huku nakuwa siuzi.
Soko la Kariakoo lina jumla ya wamachinga 6,000 na zoezi la utambuzi litafanyika ndani ya siku 5 kabla ya kuhamia kwenye masoko mengine hapa nchini. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Fatma, kwa hiyo wakishaanza kuwekewa meza hizi biashara zinazopangwa chini hatutaziona.
Ndio utaratibu utakaofuata.
Kwa hiyo hakuna kupanga biashara chini.
Kutakuwa na utaratibu maalumu ambapo kwa sababu kila mtu atakuwa anatambulika sasa kisheria kama mlipa kodi. Kwa hiyo utaratibu uwepo mzuri, sio wa vurugu vurugu.
Okay. Naam. Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ameisihi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwekeza katika uvuvi wa Bahari Kuu ili kuwasaidia wananchi kuondokana na umasikini. Naima Haji anatupa maelezo zaidi.
Uwepo wa bahari katika visiwa vya Zanzibar unawapa fursa wakazi wa visiwa hivi kuwekeza katika sekta ya uvuvi ambayo ni chachu ya kuongezea kipato. Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amesema ni muhimu kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwawezesha wananchi kwa kuwapatia nyenzo za kufika katika Bahari Kuu.
Tunaweza kujenga uwezo sisi wenyewe wa kuvua kwenye bahari kuu, na hili ndilo eneo ambalo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ijikite nalo, maana eneo la uchumi ambalo ikiamua kuwekeza kwenye eneo hilo ni eneo ambalo litakuwa na, kwa sababu duniani watu wanapenda sana vyakula vya baharini, seafood. Zanzibar inaweza kuwa kituo kimoja kikubwa sana cha uuzaji wa mazao ya bahari duniani.
Uongozi wa chuo cha Taasisi ya Sayansi za Bahari umeeleza namna walivyofanikiwa kuwapa elimu wajasiriamali wa Zanzibar ili kuondokana na umaskini.
Taasisi imeanzisha utafiti mkubwa wa ufugaji wa samaki aina ya perege au tilapia kwa lengo la kuliwezesha taifa kuwa na programu endelevu ya uzalishaji wa mbegu bora za samaki husika kulingana na mazingira.
Taasisi hiyo pia ina mpango wa kununua meli kubwa itakayogharimu jumla ya dola za Kimarekani milioni 2.5 kwa ajili ya kufanya utafiti katika Bahari Kuu. Naima Haji, Azam News, Zanzibar.
Na pamoja na wakulima wa maparachichi kushauriwa kutumia mbolea samadi ili kuongeza ubora wa matunda hayo, pia wataalamu wamewasisitiza wakulima kuwa waaminifu katika matumizi sahihi ya mbolea hiyo ili kuliwezesha tunda la parachichi kuwa salama linapotumiwa kwa lishe. Zaidi na Emmanuel Kalemba.
Tunatakiwa mashamba yetu tupandie nini? Samadi.
Kusanyiko hili linahusisha wakulima na wataalamu wa zao la parachichi kwa pamoja wakijadili matumizi ya mbolea na dawa za asili katika utunzaji wa tunda hili, na kikubwa kinachojadiliwa hapa ni kuongeza ubora wa matunda kwa kutoyaharibu na mbolea za viwandani ili kuwezesha mazao kuwa na ubora wa kipekee katika masoko ya ndani na nje ya nchi.
Mafunzo ya kwanza yanahusu kilimo hai, lakini mafunzo ya pili tutakuja kufundisha kilimo cha kimataifa au ubora Unaozingatiwa katika soko la kimataifa. Lengo ni kwamba tunataka mkulima aweze kujua vigezo na ubora wa mazao yakiwa shambani kuliko anavuna hajui vigezo.
Wakulima hawa waliowekeza katika kilimo cha parachichi, wakiwemo viongozi wao wa mtandao wa kilimo hiki katika ngazi ya kata, wanasema wanahamasika kuwa sehemu ya mabadiliko kwa kukifanya kilimo cha matunda haya kuwa cha mfano.
Nina imani ya kwamba nitaenda sawasawa na ninavyofundishwa na wataalamu. Maana kwa mfano shimo linahitaji debe 3 za samadi, na upana kutoka shimo lingine hadi shimo lingine ni mita 8. Hivyo nikifata hivyo nitakuwa nimeenda sawasawa na vipimo vya kitaalamu.
Huwa tunaitisha mikutano ya mara kwa mara, mikutano ya wakulima wote, kwa maana ya kuendelea kufundishwa elimu zaidi ya kilimo cha parachichi.
Pamoja na hamasa za matumizi ya mbolea na dawa za asili katika matumizi ya kilimo cha parachichi, lakini sababu nyingine ni kufanya tunda hili kuwa salama kwa ajili ya matumizi ya binadamu.
Mkulima aendelee kuzalisha kwa kutumia njia za asili ili ubora wa hii parachichi uwe mkubwa, lakini pia iweze kufanya kazi vizuri mwilini, kwamba mtu akitumia parachichi basi awe anatibu mwili kwa upande wa kuondoa sumu, lakini pia kuboresha afya.
Mbali na kutumika kama chakula, tunda hili la parachichi linatajwa kuwa na matumizi mengi kama vile utengenezaji wa dawa na mafuta ya aina mbalimbali pamoja na matumizi mengine mengi. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Unapoumwa jino ni lazima kuling'oa. Makala ya Siha Yako itakujuza. Na kitengo cha dharura hospitali ya Mnazi Mmoja Zanzibar chatakiwa kutochelewesha huduma.
Naam, tumerejea tena katika taarifa hii ya habari hapa Azam 2 ukiwa nami Charles na mwenzangu Fatma. Na sasa basi ni wakati wa Siha Yako na Jane Shirima.
Meno kwenye kinywa ni kiungo muhimu sana katika maisha ya binadamu kutokana na kazi zake pamoja na mwonekano wa sura ya mtu husika. Mara nyingi hutokea mtu kuwa na mapengo ya meno kutokana na ajali au maradhi ya meno ikiwemo kutoboka au kuoza na hatimaye kung'olewa. Kutoboka kwa meno ni miongoni mwa tatizo kubwa linalowapata watu wengi ambako husababishwa na ulaji wa vyakula vyenye sukari. Kwenye kinywa kuna wadudu aina ya bakteria ambao wanapenda kutumia sukari kama chakula chao. Wanapokula sukari, wanatoa aina ya tindikali na sumu ambayo hushambulia meno.
Sumu na tindikali ikienda kwenye utando au kuta za meno zinafanya madini kutoka kwenye molekuli za meno yaanze kutoka. Kwa kufanya hivyo, ina maana ule kuta zinazozuia jino, jino lina kuta kubwa mbili. Kuta ya nje inaitwa enamo au enameli, ambayo ni kuta ngumu na haina seli zozote. Sasa hiyo kuta ngumu ikishambuliwa na hizo tindikali ikaanza kumeng'enyuka kama nilivyoelezea utaratibu wa kumeng'enyuka, tunaingia kuta ya pili. Kuta ya kwanza ni nyembamba sana. Kuta ya pili inaitwa dentini. Hiyo kuta ya pili ndiyo ina seli. Ikiingia hapo, hiyo kuta sio ngumu, na hapo kwa sababu kuna seli maumivu yanaanza. Ndio maana mtu anaanza kusikia maumivu ya jino linaanza kuuma. Wakati wa mwanzo enameli ikiwa imeathiriwa, mtu anaweza kusikia tu sensitivity zile kidogo, ubaridi, ukakasi kwa mbali, lakini ikishaingia kwenye kuta za ndani maumivu yanaanza kuja. Kwa hiyo ndio maana tunashauri watu waanze kutibu meno mapema.
Baadhi ya watu wanapopata maumivu makali ya meno, hasa usiku kucha, kunapokucha, dhamira yao huwa ni kuling'oa, na wanapofika hospitalini hudiriki kumwambia daktari, tafadhali ng'oa hili jino, sijalala kabisa. Kwa mujibu wa mtaalamu huyu wa kinywa na meno, kung'oa jino ni hatua ya mwisho kabisa ya matibabu kutokana na matibabu ya meno kupiga hatua mbalimbali.
Sasa hivi kuna matibabu ya aina nyingi sana ambayo mtu anaweza kufanya bila kung'oa meno. Mtu anafanya matibabu bila kung'oa meno, lakini kikubwa zaidi ni kwamba mtu ikiwezekana tuwe na tabia ya kwenda kwa daktari wa meno Mapema, angalau ukienda kwa mwaka mara moja, likionekana ile tatizo kama nilivyosema liko kwenye hatua za mwanzo, kwenye kuta ya kwanza au ya pili, linaweza likazibwa na jino lako ukakaa nalo muda mrefu. Lakini hata likiwa kwenye hatua ya pili pia linazibwa. Kwa hiyo ukichelewa likafika kwenye mzizi wa jino ambao tunaita pulp, ambapo kule kuna nerve of course na vessels zingine. Sasa kule mara nyingi wadudu wale wakishaingia inakuwa jino uzibikaji wake ni mgumu, labda tu utoe ile nevu. Kwa hiyo inawezekana wanatoa nevu, ni kitu kinaitwa root canal treatment. Kwa hiyo zikishatolewa zile nevu, baadaye linasafishwa vizuri kule ndani, kanali zile mifereji ya kule ndani ile membamba inasafishwa, inazibwa, linaweza kujengea. Hata kama limeoza namna gani, jino linaweza likazibwa, likajengewa, likatengenezewa kitu tunaita crown au bridge. Mtu akawa na jino lake limekufa kwa misingi kwamba mzizi haupo, lakini liko pale, anaweza kulitumia kwa kula, anaweza kulitumia kwa shughuli zote zingine.
Wataalamu wa afya ya kinywa na meno wanasisitiza umuhimu wa meno mdomoni, kwani endapo jino moja au zaidi yanakosekana kutokana na kung'olewa, kuna madhara mengi sana ambayo yanaweza kutokea. Kwa mfano, kushindwa kuongea vizuri. Meno yaliyobaki hujenga tabia ya kusogea kwenye mapengo, kupinda kwa taya na hatimaye taya kusinyaa. Jane Shirima, Siha Yako, Azam News.
Naam, na kwa wakati huu basi turejee kwenye taarifa yetu ya awali ya ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, ambapo moja ya halmashauri zilizopata hati chafu ni ya Kigoma Ujiji. Meya wa manispaa ya Kigoma Ujiji Hussein Ruhava amepokea kwa mikono miwili hatua za kung'olewa kwa mkurugenzi wake, akidai kuwa walitamani hatua hiyo ingefanyika miaka takriban miwili iliyopita, lakini mapendekezo yao kwa serikali hayakuzingatiwa. Hata hivyo, kwa sasa manispaa hiyo inakaimiwa na Dr. John Shauri baada ya mkurugenzi wake Judethos Mboya kustaafu mapema Januari mwaka huu. Taarifa zaidi na Jacob Ruviro.
Na nyuma yangu ni jengo ambalo baraza la madiwani hufanya vikao na kupika shughuli za maendeleo mbalimbali kwa ajili ya wananchi wa manispaa. Hapa nyuma yangu kwa maana ya kulia ndiko ambako kuna ofisi ya meya ambaye pengine tumetaka kufuata ufafanuzi baada ya kauli ya rais.
Moja ya jambo la msingi ambalo mimi kama meya pamoja na baraza langu la madiwani ilikuwa ni kuonyesha namna gani baraza la madiwani linapinga au linatoa kutokuwa na imani na mkurugenzi wa manispaa. Ni jambo ambalo binafsi nitoe pongezi kwa rais.
ACT na ilitazamwa kwamba ingekuwa kama mfano kuhakikisha mambo yake yanakuwa sawa. Inapotokea mnatazamwa hivyo halafu hati chafu inatokea hivyo, inakuja picha gani hasa?
Kwa sasa ni mapema sana kujua kwamba hizi ndizo sahihi, lakini kama meya, taarifa nilizo nazo, tunayo changamoto ya mahesabu ya tangu mwaka 2014-15.
Nakutana na katibu wa CCM wa wilaya Nyirembe Barnabas, anazungumzia hatua ya serikali chini ya vyama vya upinzani hapa manispaa Kigoma Ujiji. Miaka mitatu mfululizo wanapata hati chafu.
Watakosa fedha kwa ajili ya miradi, watakosa fedha kwa ajili ya huduma za afya na mambo mbalimbali. Kwa hiyo wakati mwingine watakapokuwa wamekosa fedha za kuendesha halmashauri kwa maana ya miradi, wasije hawa watu wakageuka, maana ni wazuri sana kugeukia upande mwingine wa serikali.
Ni doa kwa upinzani kwa sababu ndio wakosoaji wakubwa wa serikali iliyoko madarakani, hasa hii awamu ya tano.
Huyu mkurugenzi aliyopo ni mpya, hana hata miezi miwili. Sasa huyu wa miezi miwili, Mheshimiwa Rais anaenda kumtangaza kwamba waziri amsimamishe kazi. Huyu kosa lake liko wapi?
Upinzani wanatazamwa kama watu wanaoikosoa serikali.
Yes.
Lakini haya ambayo wamekuwa wakiyakosoa yanawakumba mara tatu mfululizo.
Ni hati chafu kwa sababu bajeti iliyopangwa kwenda kule ni 100%, lakini imetekelezwa kwa 30%.
Kama itagundulika sisi ndio tuko kwenye uchunguzi utaonyesha kama sisi ndio moja kati ya watu ambao tunahusika kwenye kuleta hati hii chafu, tunapaswa kuwajibika.
Hizo ni kauli za wananchi wakongwe wa siasa, lakini pia Chama cha Mapinduzi pamoja na manispaa, ikiwa ni muda mfupi baada ya maamuzi ya rais kumsimamisha Kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Kigoma Ujiji kutokana na hati chafu ikiwa ni mara tatu mfululizo na kuvunja rekodi kwa hapa manispaa ya Kigoma Ujiji. Naitwa Jacob Roviro, Azam News, Kigoma.
Na basi kama tulivyoambia awali, tutakuwa na wageni kuchambua swala hili la ripoti ya CAG ambayo imewasilishwa kwa Rais Magufuli hii leo, na tumemwalika hapa Christopher Kamugisha, yeye ni mjumbe wa kamati tendaji ya chama cha wahasibu Tanzania. Hali kadhalika tunaye Bravious Kahyoza, mchambuzi wa masuala ya uchumi. Karibuni sana.
Asante sana Charles.
Nianze na Kamugisha.
Ndio.
Kahyoza yeye mwenyeji sana hapa. Tumesikia hapa wakaguzi wanapofanya ukaguzi wao huwa katika ule ukaguzi katika makundi matatu. Kuna hati safi, hati zenye mashaka na hati chafu. Maana yake nini?
Pengine nielezee kadiri ya taaluma hii ya ukaguzi. Ziko hati za aina nne. Hati hizo za aina nne zimegawanyika katika makundi mawili, na kwa sababu lugha yenyewe hii, taaluma hii ya uhasibu ina lugha, ina misamiati yake ya kitaalamu, ya technical, ya kiufundi. Sasa ni pengine katika kutafsiri maneno ya kutoka katika Kiingereza kuyaweka kwenye Kiswahili inaweza ikaleta shida. Hizo hati nne zimegawanyika katika makundi mawili. Ziko ile wanaita kwa lugha ya kifundi unqualified opinion, ambayo hiyo ndio tunaweza tukasema kwamba hiyo ndio hati safi. Lakini kuna ile qualified opinion. Hii qualified opinion ndio ina makundi sasa matatu, ndio ina aina tatu kwa lugha nyepesi.
Kwa lugha nyepesi tu, mimi nikisikia hati chafu maana yake nini?
Sasa hiyo ambayo ni qualified opinion ndio iko katika mambo ya hati chafu, tunaweza kusema kwa maana kwamba mazingira yanayosababisha hizo, ili iweze kueleweka vizuri, ile qualified opinion kuna wakati kuna qualified wakati ambapo mkaguzi anakuwa na mashaka ya baadhi ya vitu fulani, akupata udhibitisho au evidence ya baadhi ya figa fulani. Kwa hiyo atatoa hati chafu katika kaeneo fulani, kwamba mambo mengine huku yanaweza yako sawa, lakini kwa maoni yangu ili eneo liko sio vizuri. Lakini kuna hati chafu nyingine ambapo mkaguzi zile hesabu pengine hazionyeshi hali halisi. Hiyo inaitwa adverse opinion na yenyewe.
Sawa Bwana Kamugisha, tutaendelea baadaye.
Yes. Yeah.
Muda wetu ni mfupi sana. Kahyoza, swala hili la halmashauri kuwa na hati chafu limekuwa likijitokeza mara kwa mara. Kama tumesikia Kigoma ni mwaka wa tatu mfululizo. Tatizo nini?
Nafikiri yapo matatizo kama mawili matatu. La kwanza ambalo nafikiri ni muhimu ambalo tutatakiwa kuanza kuangaliwa hivi sasa ni jinsi gani uratibu wa shughuli za kiuchumi katika nchi yetu unaendeshwa katika majukumu makubwa matatu ya kiuchumi Charles. Lile la kwanza la kuhakikisha kwamba uchumi unakwenda sawa kwa uchumi mpana, macroeconomic stability, uchumi wa sehemu ya pili ya mgawanyo wa vipato, sehemu ya tatu ya allocation. Wale watu ambao wanatakiwa kutekeleza majukumu yao katika sehemu husika wanapaswa kuwa na uwezo wa kukusanya mapato hayo na kuweza kuwa wanayatumia. Kwa hiyo utakuta kwamba hapa kuna mlinganyo ambao sio sawa. Sehemu ya pili imekuwa ni hiyo ambayo imesemekana hadharani kwamba ni ubadhirifu, nayo huwezi ukaiondosha. Lakini sehemu ya tatu nafikiri ambayo ni kubwa, kumekuwepo, utakujua miaka kama mitatu nyuma, ukaguzi wa mahesabu wa kuangalia vitabu, tutumie tu Kiswahili, kuangalia vitabu kwamba wewe kama ni mhasibu Charles utaonesha mahesabu yako pale alafu utaona balance. Lakini sehemu ya pili ni ile ambayo ya kukagua mahesabu kwa kuwawanisha na miradi inayotekelezeka. Kwa hiyo hivi sasa utaona kwamba kuna msukumo mkubwa sana kwenda kwenye miradi na kuonyesha yale ambayo yamewekwa. Kwa vitu vyote hivi vitatu ukiviangalia ndivyo hasa vimekuwa vikisababisha. Lakini mwaka huu tunaona kati ya hati hizo 561 zilizotolewa, utaona 502 zimekuwa za kuridhisha. Ukilinganisha na ile awamu ya 4 ya ripoti ya 2015-16 utaona kwamba kuna mabadiliko kidogo, kama asilimia 90 hivi sasa zinaonyesha kwamba kuridhisha na zimepungua zile ambazo ni za mashaka kwa asilimia 8.
Kamugisha, ripoti hii inaashiria nini kwa mwananchi wa kawaida?
Kwa mwananchi wa kawaida, kulingana na jinsi nilivyomsikiliza CAG anawakilisha, ni kwamba kuna maendeleo mazuri, hati chafu zimepungua. Tuangalie kama ni asilimia karibu 90 katika kila sekta, ametangaza kwamba wamepata hati safi safi. Kwa hiyo kwa wananchi wa kawaida wajue kwamba kuna hatua ambazo serikali inaendelea kuzichukua katika uboreshaji wa mali.
Yeye mwananchi wa kawaida akisikia halmashauri yake amepata hati safi, anapata kitu gani yeye mwananchi wa kawaida wa chini?
Anajua kwamba kodi yake imetumika vizuri katika maendeleo ya kwake. Yes.
Kuna swala hili kwamba wakaguzi hasa wa nje, watu wanadhana hiyo Kahyoza kwamba huwa wanahongwa ili kuweza kuandika hati safi katika baadhi ya halmashauri. Hili lipo, na kama lipo linafanyika vipi?
Ni ngumu kama mimi kulithibitisha, lakini walau vitu ambavyo vinakuwa vinaonekana kwa juu, utajua kwamba kuna ushahidi wa kimazingira ambao unaweza kuwa unaonyesha kwamba ipo hali hiyo inatokea. Sasa inafanyika vipi? Ni katika eneo lile la kwanza, kwa sababu inakuwa inapata fursa sana pale ambapo ukaguzi wetu utaishia kwenye vitabu peke yake bila kuanisha na miradi. Nadhani hapa ndipo kumekuwepo na changamoto kubwa. Lakini niongeze kidogo kwa ile ambalo umesema kwa mwananchi wa kawaida. Utajaribu kuona kumezungumzwa juu ya ukusanyaji wa mapato kuwa mdogo katika halmashauri, kwamba hazikuweza kufanya vile. Asilimia 22 utaona takriban bilioni 582 hazikuweza kutokea. Kwa maana yake ni kwamba kwa zile halmashauri ambazo hazina uwezo wa kutosha, mwananchi wa kawaida anapata maumivu makubwa sana ukilinganisha na sehemu nyingine. Hiyo ukiweka kwenye mizania ni kwamba utakuwa na maeneo ambayo miradi itatekelezeka, maendeleo yatasonga, lakini utakuwa na maeneo ambayo hayatafanya vizuri sana. Hii inaweza ikawa ni tafsiri hasa ya moja kwa moja.
Kamugisha, tumalizie.
Ndio.
Kwa kifupi tu, wakaguzi wanakuwa wanaogopwa sana. Wengine wanaitwa polisi, hali kidogo inakuwa ya kutisha tisha. Wenyewe wakaguzi maisha yao yanakuwaje? Hisia hofu hivi kutokana na kazi wanazozifanya? Kwa kifupi tu, muda wetu umetuisha.
Kimsingi hayo ni mambo ya zamani. Kwa sasa hivi ukaguzi wowote unafanyika kwa uwazi na unakuwa unajulikana ni lini unafanya na utaangalia kitu gani, na mnafanya planning ya ukaguzi wote kwa pamoja, wewe pamoja na yule anayekaguliwa. Kwa hiyo zile hofu hakuna.
Asante sana, tunakushukuru sana. Basi nilikuwa na Christopher Kamugisha, mjumbe wa kamati tendaji ya chama cha wahasibu Tanzania, halikadhalika Dr.
Asante.
Bravious Kahyoza, yeye ni mchambuzi wa masuala ya kiuchumi. Na kutaka radhi tu, leo hatutakuwa na kibwagizo, kesho kitakuwepo.
Asante Charles. Basi na kwa uchambuzi huo wa ripoti ya CAG ndio tunakamilisha taarifa yetu ya habari usiku wa leo, lakini kabla hatujakuaga tukukumbushe miongoni mwa taarifa tulizokuletea usiku huu.
Wakurugenzi wa wilaya hizo wasimamishwe kazi leo.
Ripoti ya CAG ya wang'oa wakurugenzi watatu wa halmashauri.
Dhamana ya viongozi Chadema ya gonga mwamba mahakamani.
Wahasibu wa mamlaka ya hifadhi Ngorongoro wasota rumande wakituhumiwa kuhujumu uchumi.
Na msuli wa Miguna Miguna aliotunisha kutaka kusalia Kenya waimarishwa na mahakama ya agiza aachiwe.
Naam, basi kwa leo ndio tunakamilisha taarifa yetu ya habari. Tumefurahi sana umekuwa nasi tangu mwanzo, na usiende mbali kwa sababu unapata sasa ripoti moto moto nzito za michezo katika Mshike Mshike Viwanjani. Kama hujui, Tanzania leo imeikumuta DRC 2-0. Mimi ni Charles Hilary.
Mimi ni Fatma Almas Nyangasa.
Alamsiki.